Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo Wydad Casablanca, ukinifunga uwanja huu sikanyagi tena,
Na nkikanyaga
nipige mawe.
Tumemaliza.
Mambo vipi?
Poa poa poa, nashukuru Mungu tumeamka salama. Leo ni Jumanne, sikukuu kubwa kabisa duniani kote. Sasa hii ni sikukuu ya pili ya kwenda kumwarabisha Wydad Casablanca. Tunaenda kumkanda Wydad Casablanca. Yeah.
Tunaona Wydad ni timu kubwa ambayo iliweza kupata ubingwa mara tatu. Hivi leo mnadhani mnaweza mkatoboa?
Kama tuliweza kumfunga bingwa mara 10, sasa Wydad ni nani? Bingwa mara tatu. Kumbe mara tatu tunashangaza, tungekuwa tunacheza na bingwa mara 10 National Al Ahly. Hao wengine hawa ni watoto wadogo sana kwa Simba Sports Club.
Ni imani gani inakupa wewe hapo leo kushinda kwa Simba?
Sasa unadhani ukimfunga Yanga Afrika, ukamfunga Uloya, ukamfunga Vipers, nani huyu simfunge? Kama tumeweza kuonesha na kati ya Yanga na Simba nani mkubwa? Ni Simba. Kwa maana hiyo sisi tunaenda kumfunga Wydad Casablanca kama wakubwa. Sisi ndo majanti wa nchi hii, Simba Sports Club. Kama kuna mwingine tulete tucheze naye.
Nadhani leo mtaweza kuondoka na ushindi wa bao ngapi?
Leo tunataka 4 mpaka 5. Yetu tunataka 4 mpaka 5. Kwa sababu tatu zitakuwa bado ni ndogo.
Nani na nani ambao ataweza kufunga hizo goli?
Sisi kama kawaida sisi tunakuwa na safu ya ushambuliaji hatari. Jean Baleke, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza. Sisi hao ndo watakaotupa ushindi.
Aha, naona kwenye mkono wako umeshika kitu. Hicho ni nini unaweza kuonyesha watazamaji wa?
Hii ni picha ya bwana Kibu Denis Skopa. Mtu pekee ambaye aliweza kupiga kombola hapa na Chanika. Mpaka leo kipa Djigui Diarra akimuona Kibu Denis anakimbia. Anakimbia. Sasa na ukisoma hapo juu maelezo mwenyewe unaweza ukasoma ili artist wa kameramani waweze kuelewa tunazungumza nini. Kibu ndo mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunamsema kwa mabaya. Sasa nadhani ametuziba ngebe mpaka sasa hivi tukaona tuna zawadi nyingine zaidi ya kumuomba yeye msamaha. Ndio maana tumeandika kabisa Kibu, tunaomba tusamee, hatujui tulitendalo kakaangu. Kama unavyoweza kuona kichwa cha habari kinasema hivyo.
Aha, leo mchezaji gani unaweza ukaona anaweza akafanya vizuri sana?
Kwangu mimi wachezaji wa Simba wote huwa wanafanya vizuri. Huwa wanafanya vizuri tofauti na upande fulani. Upande fulani wanamtegemea Mayele. Sisi tunategemea wachezaji wote. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye dabi wachezaji wote waliamua mechi. Ukianza kwa Inonga, ukija kwa Onyango, ukija kwa Kapombe, ukija kwa Shabalala, ukienda kwa Mzamiru, ukija kwa Nyoni, ukija kwa Saido, ukija kwa Baleke, ukija kwa Chama, baba we, wala tulingi.
Ukipata bahati leo ya kukutana na Kibu Denis utamwambia nini?
Kibu Denis nikipata bahati ya kukutana naye zaidi sina cha kuongea zaidi, yeye mwenyewe atasoma ujumbe, atajua sisi wana Simba tunamuomba msamaha kwa sababu tulikuwa tunamsema vibaya sana. Na mimi nikiwa ni miongoni mwa wao watu ambao walikuwa wanamsema vibaya. Nimemsema vibaya sana Kibu Denis. Nimemsema vibaya sana. Hata ile video kocha anasema huyu ana kitu, mimi kwangu mimi nilikuwa siafiki kabisa. Nilikataa.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba waliokuwa mpaka sasa hivi hawajafika katika uwanja wa Benjamin?
Maana nimesema hatujui tulitendalo, kwamba ni kwa ujumla. So hata nikianza kusema nianze kuzungumzia sisi washabiki wa Simba ni wengi sana. Sasa kwa sababu hatujui tulitendalo, Kibu hakiipata hii picha na imani ataona ni maana gani sisi wana Simba tunamuomba radhi kwa sababu tumemkosea pakubwa sana. Yaani hii haitoshi tu, wala misakata mia yake kesho wangu. Yeah.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba sasa hivi?
Washabiki wa Simba Sports Club, njoni uwanjani tuandike historia. Kucheza na bingwa ni bahati sana. Ndio maana Feisal Salum Feitoto Abdalla anatamani kuja Simba kucheza kwa sababu Simba ndio timu pekee inayocheza na Waarabu. Yanga inacheza na weusi. Sasa sisi tunaomba washabiki wa Simba Sports
Club. Juzi kaongea akasemaje, sisi kwenye robo ndo maisha yetu, lakini hawa wana Yanga naona wanatembea. Kwa hiyo Mediali kashaona na jicho la tatu. Simba sio timu. Nyinyi hamna timu, ni bora nyinyi si mna vifua vikubwa. Kabebeni mizigo sokoni mkapate hela mkasajili wachezaji, hamna wachezaji.
Hivi ni kweli Simba sio timu?
Yote kwa yote tuseme Tanzania au Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ambayo ipo klabu bingwa. Yanga wako shirikisho.
Na baada ya dabi tuliweza kuwaonesha kidogo kwamba mpira unachezwa vipi, na mkubwa kati ya mimi na yeye nani ni mkubwa? Sisi ndo wakubwa wa nchi hii, na tunaweza kuwakumbusha tu kwamba Simba ndio timu pekee ya Afrika Mashariki ndio iko hatua hii ambayo tupo hivi sasa. Kwa hiyo ninachoweza kusema, bahati nzuri washabiki wa Yanga wanapenda kujifunza sana kwa Simba. Yeye mwenyewe kaja ajifunze namna ya kucheza na wakubwa.
Mimi nimemkuta. Ngusubiri. Unajua hawa wanataka kuongelea ya nyuma. Yanga ya nyuma tunakubali Mungu akupenda. Lakini Yanga ya mwaka huu au miaka miwili iliyopita sio Yanga ya kitoto. Timu yoyote itojitokeza ituite kwake twende kusui wapi? Tunafunga. Watani na waambieni Simba, nisikilizeni kwa makini. Mjue kuwa akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo inajulikana. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Nywele za Mayele gharama yake ni sawa na bajeti yote ya chama.
Siku ile nguvu nyingi, nguvu nyingi, subiri, nguvu nyingi za Aziz Ki aliweza kupiga mashuti yake.
Hamna, subiri leo mnafungwa.
Kijana mdogo mwenye miaka 22 Ali Salum alikuwa anakamata mali na anamuonesha kwamba mimi ni kipa nambari 3 wa Simba Sports Club. Sasa mimi siwezi nikashangaa akianza kumzungumzia Aziz Ki. Mimi nitamleta kijana mdogo Ali Salum.
Na leo kipa atakuwa Ali Salum.
Ya hata kiwa Ali Salum, hata ikiwezekana tuwapangie yule namba 3, hata ukiweka wewe nyuma kukiwa Josh Onyango, Inonga Baka, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hata ukiwa kipa wewe Simba inatoboa.
Na
Kwa leo mnatoboa.
Tunatoboa.
tunawekeana tuwekeane hadi.
Nasemaje? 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 Leo tukifungwa na Wydad Casablanca, uwanja huu hatukanyagi, na ukituona popote rusha mawe.
Na mimi nawaambieni dada, nawaambieni cha mwisho. Washabiki wote wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kuja kufuta machozi baadaye. Munafungwa vyovyote vile, iwe dawa za mitishamba, vyovyote vile mnafungwa. Ile tulipisha kisasi cha tarehe 16, tuna hasira. Hao wanatumia dawa za mitishamba. Mungu naomba na kuomba jameni, ya Arabi Mungu tunepeke, naomba Simba leo afungwe hapa na Wydad. Yani dada, Simba akimfunga huyu mtu, naomba wanayanga wote popote ulipo, pigia saluti Simba kwamba ni timu kubwa. Leo akimfunga, naomba wanayanga wote utapokuwa upige saluti kwamba Simba ni timu kubwa. Akimfunga Wydad ana kikombe cha kimataifa dada, sio kitu kidogo. Shika hapa dada, unajua maana ya kikombe cha kimataifa? Sasa Simba ana kikosi gani? Ana nini? Tukiangalia nyuma alishabisha penalti ngapi? Onyango anafanya kwa mikono, ana lolote. Ndio maana mimi kila siku nawaambieni washabiki wa Simba wa kiume, mna nguvu, mna vifua vikubwa, muendeni sokoni mkabebe mizigo, fanya biashara, mkalete pesa, mkasajili wachezaji. Hawana wachezaji Simba, kwisha kabisa, kwisha.
Alafu kitu kingine, Yanga nayo kufungwa na Simba ilikuwa ni mtego.
Haipo.
Ule ni mtego kwa ajili ya Rivers.
Kumbe.
Unajua Yanga tayari ni mabingwa. Sasa kama ubingwa umeshachukua, unamwachaje mtani wako aendelee kuna? Kwa hiyo mtani juzi tulimwacha, ule ni mtego kwa Rivers. Kwa sababu wao wamekuwa wakiishia robo finali.
Sawa, muoneshe huko njoo.
Sisi tunataka mwaka huu tuingie finali kabisa.
Haya,
Kwa hiyo ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Rivers.
Mkimaliza interview Mama Shabani anatafuta domo lake.
Kwa ajili ya Rivers United.
Kwa hiyo unadhani kesho Yanga nao wanaweza kutoboa huko ulikwenda?
Yanga juzi kafungwa na Simba hapa. Ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Rivers United. Kwa sababu ubingwa tayari unakuwa umemwacha mwenzako mbali kabisa. Sasa tena ukubali kwamba waanze kuonesha silaha zako mapema, na ndio maana Yanga juzi wakaamua wacheze mpira wa taratibu wafungwe. Unajua Profesa Nabi ni mtaalamu sana wa michezo. Nabi anaweza akakuruhusu mfunge, lakini kumbe mbele yake anaweka mtego. Wamekuja Vipers wametufunga kipindi kile, lakini ule ulikuwa mtego kwa ajili ya Simba kwamba wakishatokea kwenye ngao ya jamii tunawapiga. Lakini juzi ameona kwamba amemzidi mtu pointi 8. Hata akishinda mechi zake zilizobaki Yanga tayari bingwa, na ndio maana akakubali timu ifungwe, alafu waende Nigeria na ile mipango yao sasa ya kumfunga Rivers.
Haya, asante.